Saa yote.
Salamu zako. Chenye kimenileta hapa ni mtoto.
Simu ni mingi.
Ako wapi mtoi wangu?
Mtoto ako?
We, hey, na
Maybe mpe
Yeye mwenyewe
tumeokota mkiwa wawili.
muda, ako kwa njia anakuja.
alituambia sisi venye tuliongea na yeye akatuambia mimi ndo nitakuja na mtoto, hakuna venye mnaweza kuja kuchukua mtoto. Tukamwambia sawa. Kuanzia
Unakumbuka?
So yeye ndiye aliwaambia mkuja hapa.
hapo ashiki simu.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Mambo vipi watu wangu wa Ngoma Zende people hapa manze, kama mko fiti, pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. Guys, leo mkicheki tuko kwa Brighton Thee PL channel na guys, hakuwa na feel poa. Alikuwa anaumwa na kichwa na nilikuwa nimepigiwa simu hapo mapema kidogo, nikasema lazima nitafika hii mtaa. Mkicheki leo tuko area tofauti, sijui kama na Afande Gideon anaonyesha, najua leo cameraman na Afande Gideon, na sijui kama kazi itakuwa safi. Hata mimi mwenyewe hapa hivi mbele sijazoea kukaa huko, vile mnajua hapa mbele ni kujikaza tu juu sasa kama tumepigiwa simu na Brighton mwenyewe ni mgonjwa, tuwezi lalisha kazi manze. So guys, tuendelee kumwombea. Na sijui nini inaendelea bana, tukifika time ya shoot, time ya tumepigiwa simu au sijui kitu fulani imeendelea. Kichwa inaanza kumuua sometimes, vitu zinaanza kutokea tokea hapo hivyo, lakini guys, tusisahau kumwombea. Na leo tulipigia daktari simu akatuambia alikuwa kazi nyingine hapo hivyo, so hajamanage kufika hapo hivi kwa siku ya leo. So tumesema tutafika juu tumepigiwa simu, hatuwezi lalisha. Tuko hapa na tuko na Charity hapa hivi na tuko na Mama Christine na Christine mwenyewe. Charity, mambo vipi?
Poa sana.
Uko fiti?
Ko fiti.
Leo najua mimi hujanizoea kuongea Kiswahili yangu mingi hapa ama kuongea mambo mingi hapa mbele. Ndio. So tulipigiwa simu tukiwa na wewe, tukasema tukuje hapa hivi leo, tukaambiwa na Mama Charity na Mama Christine, yeah.
Mama Christine.
Hizi majina zenu kidogo kidogo sijui ni sisi ama sijui nini na happening na tuna tu nini kidogo. So like Mama Christine, mambo vipi?
Poa.
Mbona umesimama mbali hivyo?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Sure uko poa ama umelazimishwa kuja hapa na mamako?
Niko poa, sijalazimishwa. Yeah.
Unajua kwanza mkumbuke nyinyi ndio mlituambia tukuje hapa mkatupin location.
Yeah.
Mkasema tufike hapa hivi mko na jambo lenye mtaka, mko na jambo yenye mtaka tuongee na sisi.
Yeah.
So like si mnaweza open up tu mtuambie nini imefanya mkatuita hapa kwa siku ya leo. Juu sisi tulikuwa na expect tukikuja hapa tutapata mko na mtoto. Unaona? Na unajua ndio kitu imebaki peke yake. Na unajua daktari alikuwa ameambia kama hamtafanya hivyo ni wenyewe mtajionea. So tulikuwa na expect mko na mtoto hapo. Kulendaje? Na mamako after miguu kutolewa sasa ameamua kuwa mrembo tena.
Akuwa Slay Queen.
Kuwa slay queen tena manze.
My nigga.
Anakaa si yeye.
Slay Queen.
Anakaa si yeye kabisa, amebadilika, amekuwa mtoto mdogo hapa hivi.
Amepiga look we.
Yule madhe mofaya, madhe mofaya.
Manze. Mamake. Si by that tulikuwa na expect kuna mtoto hapa hivi. Kumeendaje?
Clinton ndo tulikuwa tunamtafuta juu yeye ndo ako na mtoto. Tulikuwa tunamtafuta tujue mahali alificha mtoto.
So Clinton mwenyewe ako wapi?
Clinton yuko, ametuambia anakuja, so sijui amefika wapi kuanzia saa hizi.
Na mlisema kwanza tufike mapema, kuna jambo lenye mtaka kuongea na sisi. Si mtuambie hapa ama mwambie Charity mwenyewe ndio huyo hapa hivi.
Sisi kenye tulikuwa tumeitana hapa leo ni tusaidie Charity kupata mtoto.
Na nakumbuka vizuri.
Kulingana na venye tuliachiana na daktari. Tumsaidie tutafute mtoto apate mtoto wake.
Na mtoto ako wapi?
Mtoto yuko na Clinton ndo ako na mtoto. Kulingana na venye yeye alisema yeye ndo ako na mtoto. So nikamwambia akuje tuende tuchukue huyo mtoto mahali yuko. Akaniambia anakuja. So sijui amefika wapi mpaka saa hizi.
Oh, Charity.
Leo huyu kierere amenyamaza hadi.
Leo ataongea nashindwa
Sinashangaa mdomo
Wa?
amenyamaza aje.
Kumbe kuna watu sometimes nafikanga wananyamaza yo.
kabisa, mimi nashtuka hata mimi mwenyewe, mbona amenyamaza kabisa kabisa hivyo?
Wa?
Ako wapi huyo mwanaume wako?
Ako
Sitaki kuangalia kamera kama
Ako shy.
amepiga simu akasema eti anakuja.
Hizi ako shy.
Kwani unatuogopa?
napiga.
Ni unaangalia huko.
Tokea kwa kamera hapo.
Ati amesema aje huyo mwanaume ndio tulikuwa tunamtaka.
Ako njia anakuja.
Are?
Ako kwa njia anakuja.
Mlituambia mnakuja like mtafika hapa as in mapema sana. Mmetuweka hapa kutoka sijui saa 8. Saa hii ni kitu saa ngapi? Saa hii ni 6:17. Ni yenu ilikuwa.
Amepiga simu akasema ako kwa njia anakuja. Yeah, anakuja na mtoto.
Nakuja na mtoto.
Yeah.
So mliacha akiwa na mtoto kwa nini? Nyinyi mbona mngekuja tu mtoto na msema mtasaidia mtoto apatikane?
Si nilisema mimi nilitokanga huko, so yeye ndiye ako na mtoi.
So nani anaongea naye?
Nilimpigia simu, mama pia akampigia simu na akasema ako kwa njia anakuja na mtoto. Yeah.
Charity. Mimi sina kitu kingine ya kuuliza hapo. Hebu ongea nao.
Hebu harakisha, mimi mtoto ndo nilikuwa namtaka saa hii.
Mpigieni simu basi tujue amefika wapi ndio.
Simharakishe huyo mwanaume wenu.
Pigia Clinton umwambie.
Aniletee mtoto wangu. Hakuna kitu ingine tunangojea hapa.
Simu yangu
Cheki umetuleta hapa ni mtoto.
Juu alituambia tumefika hapa sisi by saa 8. Saa hii ni 6.
Eh, venye tumekaa hapa tukiwangojea.
Saa hii ni 6 ndio mnafika hapa saa hii. Sisi tulikuwa na expect mkuja na mtoto, mmekuja hivyo. Na hakuna kitu ya maana mnaongea saa hii.
Hebu ongeeni na huyo mwanaume aniletee mtoto mimi.
Simu yangu mimi imezima. Naweza tumia basi simu ya nani?
Watu hivyo.
Ama Ray umcall.
Direct unaweza kuwa kuna
Ah, siwezi kosa simu, shikeni simu.
Unaweza mcall.
Simu ziko mingi, msianze kuleta excuse ya simu.
Pigieni akuje aniletee mtoto.
Simu zitakuja tu na juu mnajua yangu ni maybe ina record sauti hapa hivyo. Nani ako na namba yake? Mnisaidie.
Si hao mabibi zake.
Kuna mwenye ako nayo 45.
simu yangu imezima.
Niko na namba yake.
Msifanye ni tuanze kunini.
Niko na namba yake, namba ya Clinton siwezi kosa.
Mtakosa namba ya bwana yenu aje?
Bwana yenu.
We, bwana wako ako wapi? Si ulete namba yake.
Bwanangu wa saa ngapi? Ni bwanako?
Si alikuwa anakukula. Kwani ulisahau?
Hiyo ni yenu.
Aniulize kwa nini huyu nini ile anaonyesha anatuonyesha onyesha mgongo.
Ndio nashindwa, ni kama amerudiana na huyo jamaa.
Eh.
Ni kama wamerudiana. We Christine, acha kutuonyesha mgongo.
Mimi nilisema mimi sasa nimebadilika, sitaki maneno mengi yenye nilipitia
Kunywa damu yo. Hey, line 2 bwana.
Sasa wewe unaona.
ilinitosha.
Line 2 bwana.
Sawa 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 sawa. Simu imebadilika after umefanyiwa ile kitu.
Yenye nimepitia siwezi taka tena nirudi huko.
Itabidi uweke hiyo namba tena.
Oh, inapotea?
Hiyo simu nimeisave hivyo.
Hapa Christine. Msema mnakuja na mtoto, tumefika hapa hakuna mtoto mko na yeye. Kwani mko na plans zingine ama kunaenda aje?
Tulipigia Clinton juu yeye ndo alikuwa na mtoto, hata sisi amekataa kutupea mtoto. Anatuambia yeye mwenyewe ndo atakuja na mtoto.
Ama tena tu mtaka tu tena hii kitu, tena sijui tuanze kutafutana na daktari, sijui nini nini tu. Tulikuwa tuna maisha mingi.
Labda huyo Clinton sasa na
Ile daktari ndo
Haitafikia
anaweza
warudishe mtoto.
kwa daktari.
leta hizo issues sasa. So sisi tuko willingly tumpatie Charity mtoto.
Yenye walipitia najua waezi jaribu.
Unapigia Clinton?
Pia Clinton na kwanza imekatika hadi. Guys, sijui ni kurogwa imerogwa hii simu ama mimi ndo nimerogwa. Juu naweka namba inapotea, napiga inakatika. Sijui nini happen kwa hii simu hadi. But hatuogopi, siku zote tunasemanga Mungu ndio mbele.
Hatuogopi.
Hizi vitu zingine lazima tu mtoto wa Charity apatikane.
Tuko hapa tupate mtoto.
Lazima mtoto, na hiyo tulipromise. Either Brighton ni mgonjwa vile ni mgonjwa saa hii. Manze, kwani hiyo namba hebu nisaidie simu nyingine.
Hii simu nyingine ina nini? Hebu leta kwa simu.
Acha niko namba yake ni acha ni kunini hapa hivyo najua kuna tusinini hapo.
Ndio hapa nyuma.
Namba ndio hiyo hapo. Naweza isoma kwa screen kuna
Mtu anyakue namba ya kijana wenyewe.
nataka kumletea shida tena, shida nyingine kubwa zaidi.
Ananyakua sasa yako single.
Weka. Sasa tumpigie simu juu mnasema huyu ndio ako na mtoto.
Yeah, ndiye ako na mtoto.
Hii namba yako unaijua?
Ah,
Naweza kosa kushika bana. Na hata muongelesha juu sijisikii kumuongelesha kabisa. Najua mtu anaongea upuzi.
Acha mama amwongeleshe.
Hebu ongea na bibi yake ya pili. Ni watatu ama wa pili?
watatu ama wapili.
Watatu.
This life.
Lakini hii maisha yenu ni ngumu.
Eh?
Ashiki.
Haki asitufanyie kazi ya ufala kabisa.
Hivyo sasa ndo alikuwa anafanya.
Na
Tufike hapa
Ukimpigia
venye
hivi.
ashiki.
ametuweka hapa sana. Hey, hey. Mtoto wangu.
The last time tuliongea naye alisema anakuja. Ni lazima anakuwa na mtoto.
Mlisema mtakuwa mko wote. Nyinyi wenyewe mkipiga simu mliniambia hivyo. Sasa tumefika hapa mmeanza kugeuka wao sijui.
Eh.
Kama mko na plan zingine mtuambie, sisi tuzime kamera tutoke hapa turudi kwa nyumba. Sisi tuache daktari kazi yake.
Tulimwambia na yeye mwenyewe ndiye alituambia anakuja na mtoto.
Tulikuwa tunajua tutawapata hapa nyi wote na mtoi na huyo Clinton. Sasa hey, na
Maybe mpe
Yeye mwenyewe
tumewapata mkiwa wawili.
muda, kwa njia anakuja.
alituambia, sisi venye tuliongea na yeye akatuambia mimi ndo nitakuja na mtoto, hakuna venye mnaweza kuja kuchukua mtoto. Tukamwambia sawa. Kuanzia
Unakumbuka
So yeye ndiye aliwaambia mkuja hapa.
hapo ashiki simu.
So anajua hapa.
Kwanzia anajua hapa. Kuanzia hapo tukimpigia ashiki simu.
ndio place mnaletanga meeting huku? Jamii sijaifika place kama hii.
Huyu anga anawaleta huko.
Na mimi sijaifika huko.
Unajua mwezi fika.
Naona kuna mpaka simu.
Okay. Si basi mtuambie way forward.
Hebu mjaribu tena.
Ni kama tuendelea kunini kupotezea hapa time. Na si pia sisi tuko na kazi zingine.
Hatakuwa tunafanya kitu ya maana kabisa. Tuambie ni nini yenye mna plan kufanya hapa hivi? Nini inafanya?
Labda yeye ndo akifika hapa atuambie plan yake, juu sisi hatukuwa na plan anything.
Eh.
Sisi tulikuwa tunajua atakuja tupee Charity mtoto wake. Na venye tumefika hapa kumpigia simu ashiki.
Guys, nini mnafikiria wala? Unajua mimi nimepigiwa simu, tumekaa hapa like kutoka saa 8 tukiwa tunangoja. Sasa hiyo wamefika wameanza kuleta story ya jaba, oh jamaa ndio achukui simu yenyewe. Okay, tunaweza sema ajui simu. Chatu.
Lakini hao watu wanatuzungusha.
Uko simu yako iko na credit ama unaweza mpigia tu na simu yako uone kama anachukua.
Tunawazungusha.
Si anajua namba yako?
Sijui kama anaweza ichukua.
Jaribu tu. Je, sasa tunaweza sema hii ni new number, maybe achukuangi new number. Acha tujaribu na simu anajua. So guys, mazee tuambie nini wanafikiria hapo hivyo. Make sure na comment hapo chini juu. Hey, hii kazi haijakuwa rahisi. Hatujaikuwa na like kazi ngumu kama hii.
Lakini niulize hawa au kama mlikuwa msha agree mfike hapa, si mngekuja nyinyi wote once?
Saa 8 bro.
Si alikataa tuende tumchukue tukuje na yeye, alikataa.
Sisi kwa tuishi na yeye.
Mwishi kuongea.
Na hatuishi na yeye. Yeye tangu ile siku
Anaingia.
Amekata.
ametoroka hataki kukuja.
Hawezi chukua namba yangu.
Sasa nakata simu yako tena. Acha tupige simu jameni. Tufanyishie mchezo mbaya na mwisho wa siku mwenyewe tu ndatalia. Acha si tu amekublock kama anakata.
Anakata. Si unaona anakata. Hey.
Hebu nisikie kama inaingia. Ngoja sijai focus.
Pia watu wako serious.
Hii namba inakaa imeblokiwa wallahi.
Nguma ameblock namba yangu. Sasa nani atapiga?
Guys, acha nionyeshe wasee, si jina haina shida. I guess itaenda na namba. Aha, ngoja kidogo. Acha niweke loudspeaker.
Hiyo ndo kazi amekuwa amefanya kutoka mtaani.
Ndio hii. Ndio hii hapa. Inaonekana? Sitaki nini? Nataka tu ionekane.
Namba utajua venye utacheza nayo bro.
Namba imekuja hapa. Sina kuja tu line busy ama? Ndio hii.
Anakata.
So wadau, mimi hata sijui nini nitafanya next juu nimejaribu kupiga na hii simu, nimejaribu kupiga. Sasa tujaribu kupiga tena na hii ya afisa mara ya mwisho. Kama atakosa si tutazimia kamera. Turudi mtaani, ndio hatutafanya kazi yenye haionekani. Tutakuja hapa kufanyisha kazi ya PE. After all ile kitu mimi najua, Charity lazima utapata mtoto wako, lazima haki yako utaipata. Si pesa ulipata?
Hiyo nayo lazima. Hey, lazima.
Kama pesa ulipata mtoto naye, na tuliambiwa mtoto ako safe.
Lakini asianze kutuchezea hapa.
Tuliambiwa na daktari mtoto ako safe. Na hakuna kitu yote itahappenia mtu huyu. Na ndio kitu sisi tunataka tu. Afisa, mbona mimi nikipiga na katika tu? Yeah? Mimi nikipiga na katika sijui kwa nini.
Unaweza kuwa na block hiyo namba.
Akiwa ameblock na katika tu bado.
Hebu jaribu tena. Hapo unapiga na line 2.
Acha nipige. Ama hebu niweke alafu nikupee upige, si ndio?
Sawa.
Juu naiweka naweza kuwa nakata mwenyewe nikipiga, unajua naiweka nini loudspeaker. Inaweza kuwa maybe ni hiyo time naiweka loudspeaker ndo najikatia mwenyewe. Hebu tuipige mara ya mwisho. Tutafanya kazi ya PE hapa. Na nyinyi mkuwe mnatuambia mtoto yuko wapi bana. Si hii game yenye mnatuchezesha hii. Hiyo time hatuna kabisa. Sasa hii ni 6.
Mi nakumbuka venye nilipromise Charity kwamba mtoto wake atapata.
Yeye ndo ametufelisha juu yeye mwenyewe alikuwa amesema anafika. Nilikuwa najua Charity ile
Na nyinyi mliongea na yeye mkitoka?
Tuliongea na yeye.
tukitoka mpaka tukafika hapa tukamwambia tumefika.
Akasema yeye ametoka.
Kuanzia hapo akanini simu, akasema na yeye ametoka.
Na niwaulize, mnasema simu zenu zime
Kuanzia hapo ukipiga simu ashiki.
inaingia?
Kidogo tu.
Nyinyi wenyewe mnasema mliongea na yeye, si ndio?
Haki huyu jamaa sikuwa anatuchezea haki.
Sinaingia? Si ndio?
Inaingia lakini sioni kama ataichukua. Kama amelenga hii yangu.
Hii ni new number, maybe yako amekublock, acha tuone. Guys, make sure mna comment hapo chini kitu mnafikiria. Juu hii kitu haijakuwa rahisi. Na kama kuna mawazo ingine, si hatuna shida na yeye, lakini kama kuna mawazo ingine hapo hivyo, mimi naweza hakikishia tu.
Ama maybe alienda akachukua mtoto akatoroka tena, inawezekana.
Asikuwa ametoroka na mtoto wangu tena.
Inaweza kuwa ametoroka tena juu sasa anajua saa hizi tuko kimoja na Charity.
Asikuwa anatuchezea haki.
Sisi tunataka kuachwa na amani sasa. Hiyo maneno yake hatutaki tena.
Mbona saidia kupiga?
Hachukui simu.
Achukue simu kabisa. Acha apige mara ya mwisho, ndio mara ya mwisho kabisa na mbega. Mimi ndo jamii najaribu kumhurumia tu kama kijana mwenzangu, lakini kijana hana adabu. Maybe amepata mama mwingine hapo tena mwenye anampea pesa. Tuwezi jua.
Hebu. Hii namba.
Niaje bro? Niaje?
Nasemaje?
Niko fiti?
Yeah.
Ni leo unaongea naye bro.
Ha?
Semaje?
Ulikuwa umetupin location hapa hivi, ulikuwa umetuambia tukuje mnaleta mtoto, si ndio?
Eh.
Kumeenda aje juu sikuoni hapa hivi, nimekuja napata bibi yako, sijui ni bibi yako na mabibi yako wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wote tuko nao hapa na kuna ule mwana analalamika anataka mtoto wake.
Sawa.
Uko wapi?
Sasa nifanyaje? Nipatie dakika chache tu nafika.
Dakika chache unakuja, si ndio?
Sasa nakaa.
Okay. Kutoka saa 8 umekuwa ukituambia hivyo bro. Manze make sure unafika hapa on time tafadhali.
Nakaa.
Okay.
Hebu harakisha wewe.
Sawa.
Nini?
Guys, acha tumungoje juu unajua si ni binadamu na kila mtu hukosea.
Wacha kutuweka hapa.
Na mimi unajua siwezi mchukulia vibaya. Unajua mimi wakipatana na Charity mimi sikuwa. But hii kitu anafanya hii, hata kama wewe ni nani huwezi furahia kabisa. Juu hata mwenyewe hata kama ni sister yake anapitia hii time yote yenye Charity anapitia, sijui ati kufuata do yake sijui nini, na kuna vitu zingine inafaa kuwa anafanya, unaona? So acha tumpe time, tumngoje hapa hivi. Amesema tumpe time kidogo. Oh, hata alikuwa yuko mbali anakuja.
Hakuwa mbali. Kumbe tu alikuwa hapa anajificha.
Nilikuwa amejificha tu hapa.
Nataka kuhepa na mtoto wangu tena.
Anatuweka parking hapa.
Hakuwa mbali, ndio hapa amefika wase. Acha tusikie anasema aje. Amesema anakuja na mtoto, maybe amekuja na Bolt.
Na hata sioni mtoto.
Maybe amekuja na Bolt ameacha mtoto kwa gari. Hata hiyo kusimama yenyewe nimechoka bana. Nimesimama hadi nimechoka. Na kuna kelele hii side. Side iko na kelele zingine mingi mingi. Kiongozi. Nakwaje? Fiti.
Kwa hiyo masaa yote tumekungoja umetuweka parking hiyo masaa yote.
Hata sitaki salamu zako. Chenye kimenileta hapa ni mtoto.
Simu ni mingi.
Ako wapi mtoi wangu?
Mtoto
Wewe.